Utajua kwamba ili bonanza ni la kinyama kweli kweli.
Pigia tiki.
Hello guys, utakuwa unajiuliza bwana, hapa nyuma yetu kuna mazoezi yanaendelea, ama leo tumekuja kwenye mazoezi ya asubuhi asubuhi? Hapana, leo tuko katika bonanza la Arusha Health Bonanza ambalo linaangazia masuala ya kiafya, na kama kawaida mnavyojua bana, bonanza yanakufanya unakuwa na afya njema. Sio kwamba kila siku unazoea bwana, tunafanyaga mazoezi sehemu fulani, mnakutana na watu wale wale. Hapana, bonanza ni la kufanya unakutana na watu tofauti tofauti, unapata idea mbalimbali tofauti tu na mchezo, pia unapata idea za kikazi, mambo mbalimbali yanayohusu hata nyumbani, unakutana na watu wapya, unapata marafiki wapya. Lakini pia hali ya hewa unaona ya Arusha ilivyokuwa, ni kuna baridi kidogo, kuna manyunyu kidogo, lakini hatujali. Tunataka tujenge afya zetu bwana. So kama tunataka tujenge afya zetu, tunaendelea na mazoezi kama hivi mnavyoona. Watu hawaogopi kwa sababu wanapata afya mbalimbali, wanapata vitu mbalimbali. Mimi naitwa Zahra Abdalla. Usisahau kututafuta kupitia Instagram tunapatikana kama Nyika Times, Facebook tunapatikana kama Run Tanzania Initiative, YouTube tunapatikana kama Run Tanzania Initiative, bila kusahau Twitter tunapatikana kama Nyika Times.
Naitwa Aisha, kwa kifupi wamenizoea Aisha K. Mabonanza nimeshiriki mengi, lakini hili la Arusha Health nimeshiriki mara tatu leo. Mwamko ni mkubwa sana, watu wamejitokeza kwa wingi. Mazoezi ni mazuri kwa kweli, mazoezi ni mazuri, tushiriki mazoezi, maana afya yako ni mtaji wako. Ni wanawake walioko manyumbani, wanaofanya mazoezi barabarani, wakisikia tangazo la bonanza wajitokeze kwa wingi. Bonanza ni zuri, ni furaha, ni upendo, hivyo yani wajitokeze kwa wingi, wasiogope.
Naitwa Ven Nyamsogoro. Leo watu ni wengi, watu wamepata mwitiko mkubwa, japokuwa hali ya hewa haikuwa nzuri tofauti na mabonanza yote. Watu wameenjoy, wamefurahi. Ambao hawajashiriki bonanza la leo, lijalo sio la kukosa, maana kutakuwa na vitu vingi, walimu wengi, yani kila kitu kitakuwa ni high quality zaidi ya leo. Step za kutosha, walimu wa kutosha, tutafanya mazoezi yote unayoyajua wewe.
Kwa majina naitwa Fanuel Emmanuel, ni mara yangu ya kwanza. Kiukweli mabonanza niliyoshiriki ni mengi, lakini kwa leo nahisi kulikuwa kuna kitu cha kitofauti. Walimu wengi wa kitofauti tofauti na mazoezi ya kitofauti tofauti, manake yani mazoezi yanayojenga kila sehemu ya mwili, yani kwamba session zipo tofauti tofauti. Kwa hiyo mimi nimeenjoy sana kwa hili. Watu ni wengi na pia sijai kufanya sehemu ambao watu ni wengi kihivi. Kwa hiyo unapata ile interaction ya watu wengi. Mimi nahisi furaha ndo niliondoka nayo sana.
Naitwa Juliana Limo. Nimejifunza kila mwalimu ana moto wake, kila mwalimu ana step zake, kila mwalimu ana style yake, na kila mwalimu ana kitu chake cha tofauti sana. Kwa kweli nawakaribisha sana, karibuni kwenye Bonanza na pia karibuni kwenye vilabu tofauti tofauti. Mazoezi ni kwa ajili ya afya yetu. Utajifunza vitu vingi. Unajua watu wengi wanakimbilia kwenye diet wakizani kwamba ndio wanamaliza vitambi, wanamaliza mwili, lakini mazoezi ndio kila kitu kwa kweli.
Kwa majina naitwa Coach Joven, napatikana Sakina Fitness Gym Arusha. Nafikiri huu ni mwanzo ndo tumeanza hivi, ila pia nashukuru Mungu tumeanza vizuri. Tumepata mwitikio mkubwa kutoka kwa wadau wetu hawa. Bonanza hili lilikuwa ni la kitofauti sana kwa cause tumepatana na gym tofauti tofauti ndani ya Arusha, na sio gym tu, na hata wale wanaofanya mazoezi outdoor pia tumejoin nao. Tumejaribu kujoin na wanamichezo wote kufanya hii kitu kwa pamoja, na hii kitu tumeifanya kama family bila kujalisha unafanya mazoezi wapi au popote pale, lakini siku ya bonanza tunakuhitaji. Kilichotufanya tuungane pia Ni maoni pia kutoka kwa baadhi ya wadau wetu. Unakuta kuna muda wanahitaji labda somo kidogo kutoka kwa mwalimu fulani na wanamkosa. Lakini tunapojoin kwenye mabonanza kama haya, tuna tabia ya kukutanisha walimu wa ofisi tofauti, hata hao wanaofanya mazoezi viwanjani, outdoor, indoor, tunapatana, tunabadilishana mawazo. Kwa hiyo nafikiri inaleta utofauti hapo.
Kwa jina naitwa Yasini Ramadhani, ni trainer wa mazoezi tokea hapa Arusha. Nafundisha jimu nyingi. Kwa hiyo sisi tuko kwa ajili ya kuimarisha afya ya Watanzania. Hili bonanza huwa linafanyika kwa mwezi mara moja. Tukilifanyia kama hapa Ngarenaro Complex hapa, huwa tunalifanya mara moja, huwa tunatembea gym tofauti tofauti. Kama leo tuko hapa Ngarenaro, mwezi ujao tutakuwa Sakina Fitness. Lengo kubwa la kufanya bonanza ni kuhamasisha watu wazidi kutoka sana kwenye mazoezi. Kwanza, mazoezi yanakujenga unakuwa fiti kiafya. Mazoezi yanakufanya yani, yana mambo mengi. Kwa hiyo yani mazoezi kwa ujumla yanabeba vitu vingi. Bonanza la leo naona kidogo lina mwamko mkubwa sana, na imani kila mtu alokuja kwenye mazoezi ameenjoy.
Ndio utajua kwamba ili bonanza ni la kinyama kweli kweli.
Pigia tiki.